Allahi taala wabarakatuh. Tunashukuru leo ndio imefika siku ile ambayo mahujaji walikuwa wanaitamani. Alhamdulillah, kwa bitaufiki ya Mwenyezi Mungu na juhudi za viongozi wa taasisi mbalimbali, hatimaye leo mahujaji wako hapa airport wakisubiri wakati wao wa kuingia kwenye ndege ufike ili waanze msafara wa kuelekea Saudi Arabia kwa kuitekeleza ibada yetu ya hija. Na tunashukuru kwamba leo kuna zaidi ya taasisi tatu zinaondoka kwa pamoja. Kuna wanaoondoka na ndege ya Oman Air na kuna wanaoondoka na ndege ya Egypt Air, lakini wote tuko pamoja alhamdulillah. Tunamshukuru Allah ametuweza kutukutanisha, na tunashukuru kwamba mandhari ya hapa leo yako mazuri. Kwa hiyo mahujaji wote wako kwenye furaha. Inshallah Allah tuwafikishe na tunaloliendea huko lote liwe jepesi.
Ungejitambulisha.
Mimi naitwa Sheikh Abbas Osman Bantulaki, mwenyekiti wa taasisi ya Zamzam.
Je, mwaka huu taasisi watu kwa Tanzania bara labda unaweza kuwa unajua wanaenda watu wangapi?
Tanzania bara estimate ilikuwa watu kwanza ilikuwa total yote ilikuwa 2700, lakini kutokana na ugumu na taarifa zenyewe zimekuja ghafla ghafla, mpaka sasa idadi ambayo inaweza haijathibiti sawa sawa, lakini kwa Tanzania bara imeshuka hadi kufikia 1400, 1300. Lakini inshallah mpaka siku ya mwisho ambayo ni tarehe 3 Julai ndio siku ya mwisho kuingia Maka, tutajua idadi kamili iko vipi.
Je, kitu gani kilichosababisha mwaka huu gharama zimepanda sana labda?
Gharama zimepanda, kwanza ni sababu ya matatizo ya corona ya miaka miwili kusimama kwa hija, kwa hiyo gharama zote zimeongezeka kule Saudia. Pili, kilichofanya gharama zipande, idadi ya mahujaji mwaka huu imepunguzwa ulimwengu mzima. Badala ya kwenda milioni 2.5 kama ada au milioni 3, mwaka huu ni milioni 1 tu mahujaji wa ndani na wa nje. Kwa hiyo hii imepelekea gharama ziwe kubwa na maandalizi yake yawe makubwa.
Shukrani Sheikh basi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuisha kutusomea.
Mimi naitwa Atik Rashid. Nashukuru maneno yote amemaliza Sheikh Abasi, ambaye tulianza mambo ya haji tukiwa wadogo, yeye akiwa mwanafunzi katika viwanja vitukufu vya Makka na Madina, na sisi tulikuwa vijana ambao tunaanza kuwahudumia mahujaji wakati wa taasisi zilivyokuwa zimeanzishwa kuwa zaidi ya moja. Kwa hiyo nawatakia kila la kheri mahujaji wote, waende salama na warudi salama, na wasione dhiki yoyote kwa miaka hii, kwani miaka hiyo ya nyuma ilikuwa dhiki kubwa ya usafiri, lakini wallahi alhamdu sasa hivi tatizo la mitihani tu ya corona iliyopita, lakini alhamdulillah sasa hivi nadhani na miaka ijayo haji itakuwa nyepesi kwetu, isipokuwa nafsi ndio ngumu. Watu wanatakiwa wajue kwamba kuhiji ni fardhi, na inaposema kwa mwenye uwezo sio awe tajiri, hapana, kuweka nia na dhamira ya kwenda kuhiji, pale ndio Mwenyezi Mungu atakujalia kukufanikisha jambo lako. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tuko hapa airport ya Dar es Salaam Terminal 3 kwa ajili ya maandalizi ya safari ya hija. Alhamdulillah mpaka sasa hivi maandalizi yamekamilika kwa taasisi ya Jamarati. Mahujaji wangu wako salama wakiwa na afya nzuri kabisa, na sasa hivi wako katika kubodi kwa ajili ya maandalizi ya kuruka kutoka hapa airport ya Dar es Salaam kuelekea Muscat. Natoa wito kwa kina mama, wazee na vijana, maandalizi ya safari ya hija yanataka mapema. Kwa ufupi, changamoto ni nyingi, lakini alhamdulillah zinakabilika. Kwa hiyo watu wajiandae mapema, wajiandae kimwili, kiakili, kimali, na pia kuweza kuwekeza mapema katika kujikamilishia mambo. Unapowahi kulipa mapema, basi mambo yanakwenda vizuri, lakini unapochelewa kuna changamoto nyingi ambazo zinakabili na zinasumbua. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu atusafirishe salama. Taasisi ya Jamarati tumejipanga vizuri, niko na amiri wangu Sheikh Musa Yusuf Kundesha, na mimi naongea hapa ni katibu mkuu wa taasisi ya Jamarati Bi Mayasa Sadala. Asanteni.